The pace lights will tell us how they're going. They're looking for a pretty swift 2:04 or thereabouts through 800 meters. Faith Kipyegon with just 200 meters left. And now she knows that if she could muster a 32.33, she's going to take at least a second off this world record. She's got to stay strong here, approaching the 1500 meter mark. We said 3:54.55. She's way inside that. She's not far off the world record through 1500 meters. Here she goes, Faith Kipyegon, crowd on their feet here at Monaco. We've seen this twice already this year. Faith Kipyegon heading for another world record. This time it's going to be in the mile. She's going to absolutely obliterate it. 47.65. Can you believe it? Whoa! The others finished a mile behind.
Lakini sasa venye ili hiyo do inakaa kuchukua inakaa kuwa na kitu we appreciate value. Hiyo ndio kitu the good vibe ambao someone, lakini kwa bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. Another beautiful day mazee, na niko hapa hivi maskan. Hapa ndo kwa maskani yangu mazee. Napenda hii place juu ya vitu mbili. One, it's in the open. Kuna a lot of movement, so unaweza kaa and just get into your thoughts and you can freely express yourself. Hiyo ndo kitu moja na like na hii place. Ha? Sitawaambia ni wapi, ndio sitaki mkuje mcrowd place. Okay. Leo mazee tunashukuru for life as always. God ametupatia chance ya kuona hii siku. And also a chance to do another positivity moment, to tell a positivity story. Si ndio? Na leo mazee inatoka hapa hivi mtaani. Na leo ni juu ya dem. Kwa wase wenye wanasema hakunanga story za madem. Leo ni story ya dem. A hero in my books, na nampatia salute yake hata kabla tuanze story yake. Si ndio? Haya. Kwanza tumesubscribe. I hope tumesubscribe Positivity Stories pale YouTube. Ta appreciate sana, na tuko kwa kila social media platform pia tuna share stories zetu hapo. We really appreciate the TikTok family mazee. Lazima niseme you guys have really come through. We love your support, we love your comments. Na it's our biggest platform right now. Na appreciate sana sana sana. So I hope pia wa YouTube mtaongezeka, Facebook, Twitter, Insta, na ta appreciate sana sana sana. Threads tunakam, mtatuona Threads very soon. Haya. Leo tunataka kupiga story juu ya udem, dem hapa hivi mtaani. Dem amefanya mambo mabigi mabigi sana. Na leo story ni juu ya determination and perseverance. Yeah? Determination and perseverance. Cheki, ukitaka kufanya kitu, useme nataka kufanya ile kitu, you must be determined to do it. Na determination inamaanisha nini? That umesema utaifanya, unaanza. Whatever the barriers, the obstacles zenye unaona, unasema utaanza na unaanza. Wanasemanga every journey begins with the first step. Piga hiyo first step, kuwa determined kuipiga. Na wanasemanga you never lose, you learn. So piga hiyo step. Piga hiyo step na uanze. Kuwa na hiyo determination that nitafanya, nitaanza, I will make sure I do this thing. Hiyo ndio kitu ya kwanza. I will make sure that I do this thing. So fanya hiyo kitu. Fanya hiyo kitu maze. Jiamini na ufanye hiyo kitu.
Hiyo ndo step ya kwanza. Now, once you start moving, now you need to persevere. To persevere nini? Barriers, obstacles, hate, eh? Wase kujaribu kukuangusha nini, kila kitu. You must now persevere. Ulikuwa determined na ukaanza. Sasa umeanza, now you must persevere to the end. Na hiyo journey ya kufika the end ndo ngumu sasa. Ile kuanza first ndo inakuanga kuna uoga nini nini, lakini umekuwa determined, umeanza. Now you need to persevere the obstacles. Juu ushapiga ile first step, second step, third step, bado kuna steps zingine kama thao za kuenda. So hizi steps thao utapata ma hate, utapewa hata the wrong direction saa ingine nini, utapata competition nini. You must persevere. Kupersevere ni ile unaendelea, unaendelea kwenda despite 1 2 3, unaendelea kwenda. Eh? So determination and perseverance itakufikisha pale penye unataka kufika. Determination ni kuanza, uko determined kufanya, fanya, we anza, anza na uende. Determination. Eh? Umeanza kwenda, haya sasa persevere kila kitu yenye uta encounter in your journey. Persevere na uzidi na uzidi na uzidi. Trust me uta succeed. Trust me utafika finishing line. Eh? So muhimu ni nini? Determination and perseverance will get you to success. Ama vipi? Hiyo ndo mazee ya leo, na nataka niwapate story ya udem, na I hope itawaonesha in detail what it means. Twende kazi. So udem alizaliwa Rift Valley. Rift Valley tukamsaidiza Nakuru. Tukamsaidiza Nakuru, unaenda hivyo Njoro, Molo, pita Molo, kuna place inaitwa Keringet. So huko ndo udem alizaliwa. Keringet ni place fulani, I think mnajua hii maji ya Keringet, huko ndo alizaliwa. Place poa sana, nimeenda huko, ma views nini, lakini kabaridi kamejaa. Haya, so udem alizaliwa 1994 maze. Alikuwa anaenda chuo pale hivyo mtaani. Yeah, alikuwa anapenda chuo, alikuwa anapenda chuo, alikuwa anasoma nini. Haya, aka develop interest in sports. And unlike us wengine wote wenye nimepiga story yao ya sports kupenda athletics nini, udem alikuwa anapenda ball, soccer, football. Eh? Alikuwa anapenda football, alikuwa anacheza ball by the way for some time in her life. Eh? It's a very interesting interest for a lady, but yeye alikuwa anapenda ball na alikuwa anacheza ball for some time, but over time aka transition, akaanza kupenda athletics. So when alikuwa pale chuo aka develop interest, si ali develop interest basically. So udem alikuwa anapenda ball. Then siku moja akaambia, hebu enda uingie kwa hii race. So kulikuwa na ka race hapo hivyo chuo ka wasa walikuwa wanakimbia I think kitu kama 2 kilometers ama kitu kama hiyo ama 1 kilometer. So kulikuwa na race tu, watu huyo wanakimbia round kama 1 kilometer. Udem akaambia, hebu enda ukimbia. Akaenda akaingia pale akapiga ka race. Kupiga ka race, akashinda hiyo race by 20 meters. Yani the next person alikuwa 20 meters behind. Udem akaona, he, naweza piga hizi mambio, I think niko na ka talent fulani, wacha nipige hizi mambio. So hivyo ndo akadevelop interest ya mambio. So akaanza kukimbia kimbia nini, and as she grew akadevelop interest kwa 1500 meters. Na familia yenye udem alizaliwa, fadhake alikuanga athlete, a Kenyan athlete, alikimbilia mpaka national team, na madhake pia alikuwa na interest na athletics. So unaona hiyo athletics ilikuwa tu kwa family. So anyway, akadevelop hiyo interest ya mbio, akakuwa na interest kwa 1500 meters. So kuingia pale 1500 meters akaanza kukapiga. So around 2010 akaenda akafanya trials za Kenya national team. Unajua kuna kwa na trials kabla ukuwe established. So na mna race wase wengi, then wanachagua the best amongst you ndio wanaingizwa kwa national team. So vile alikapiga piga, akapiga hiyo trials, wakaona huyu dem anakaweza, wakamuingiza national team. Na huyu dem akaingia tu na, unajua tu alikuwa tu na yani kismat, yani alikuwa tu na bahati. Venye aliingia tu hivi na akaanza tu kushinda from the onset tu, anashinda tu, akaanza tu kushinda tu kushinda, and she became a good Young runner. So akapelekwa World Junior Championships under 18, I think akamaliza number 4 ama kitu kama hiyo. Akatoka hapo akapelekwa World Junior Championships under 20, I think akashinda. So akaanza kuwa recognized. But sasa venye hizo races zake za kwanza alikuwa anakimbia barefoot, juu hakuwa na viatu na hakuwa anajua kukimbia na viatu. Unajua hizo viatu za athletes lazima ukuwe umefundishwa kukimbia nazo. Akakimbia. So in her head, turudi pale chuo, venye alikimbia ile race yenye alishinda wasee na 20 meters, akasema, "Naona naweza toboe kitu." So she said, "I am determined to run for the national team." What did she do? Akaenda trials. So hiyo determination yake ikamuingiza kwa team. Akapelekwa pale World Junior under 18, akasema, "I'm determined to win a medal." Hakutoboa, haku give up. Si ashaanza hiyo journey. Venye alipelekwa World Junior under 20, akashinda medal. Akasema, "Haya, nataka kwenda nianze kushinda, nataka kushinda at least gold maze, ama nataka kushinda gold 1500." Sasa akapelekwa saa ma World Championship nini, akaanza kupelekwa huko maze, akapelekwa Olympics, akapelekwa hiyo ingine inaitwaje, Commonwealth Games, akapelekwa maze. What this girl did, she started winning every single event she went to. Gold, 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 gold. So acha nikupatie a bit of history of what she won. Alishinda World Championships, I think twice. Alishinda Olympics mara kadhaa. I think alishinda Rio Olympics, I think Tokyo pia alishinda. Akapelekwa Commonwealth Games, I think pia akashinda. So she became a winner kwa 1500 meters. Akasema, hii 1500 meters I think mi ni mnoma. Akashinda, na in between kulikuwa na break, udem akapata ball. So for a few seasons hakuwa around juu alipata mtoi, kuraise mtoi, so she was not running. But venye alirudi akasema, "Hey, nataka kurudi to the top. Nataka kurudi wapi? To the top." Akafikiria akasema, "Hey, what else can I do?" Akasema, one, nataka kubreak hii world record. So akaanza kutafuta venye ata break hii world record. Secondly, akasema, nimekimbia hii 1500 meters, nimeshinda kila kitu, wacha nianze kujaribu 5000. So alikuwa anakimbia 1500 meters na 5000. Huko kwa athletics kuna kitu inaitwa Diamond League. Diamond League ni league basically. Mnakimbia I think 7 races, ukishinda zote unashinda gold, gold bar. Unashinda diamond bar ama kitu kama hiyo. So iko na do. So alikuwa anakimbia pia hiyo. So alikuwa anashinda pia hizo ma Diamond League. I think kama siko wrong ameshinda mara 3 hiyo Diamond League udem. So alikuwa anakimbia. So unajua anafanya vitu mob. So turudi kwanza kwa recap ya story yake. One, alikuwa determined kukimbia. Akaanza kukimbia. Akaenda hizo ma junior championship, akagraduate, akaingia kwa hizi big. Akapersevere kutoshinda, akapersevere nini? Akaenda akapata mtoi, akadisappear for some seasons. Akapersevere hiyo kurudi down. Akarudi tena akajiinua mpaka the top. Tena akakuwa determined kufanya more, akakimbia, akaanza kukimbia 5000 meters. Akakuwa determined ku make do, akakimbia Diamond League akashinda. Sasa target yake ikakuwa ku break world record. So dem anakimbia tu, anakimbia. Kila time ana come close, ana come close ku break record, a break. Ana come close to break record, a break. But hakuwahi give up. Alikuwa anasema, I will have to break this record. Na record ilikuwanga 3 minutes 50 seconds. And no one in the world had ever run sub 3:50. Sasa yeye alikuwa determined kurun under hiyo 3 minutes 50. So kila time ana come close, anafika hapo 3:49, anafika, I think anafika hapo 3:51, anafika 3:50, anarudi 3:52, anacheza cheza tu hapo. But alikuwa determined sana na akapersevere despite the many heartbreaks kuto break, akaendelea. God ni nani? God aliona venye alikuwa determined, God aliona venye alikuwa anapersevere. Hii mwaka Akaenda kukimbia place fulani inaitwa Florence in June. Udem anapiga kalap. So unajua every time unapiga lap, wanaangalia lap time yako, wanaona are you closer Wanaweza determine utafunga na speed gani juu anajua venye unakimbia. So udem akapiga lap ya kwanza, lap ya pili akaona udem venye anakimbia anaweza break hii record. Venye alikimbia ile lap ya mwisho, njoo lap ya mwisho unaenda unapigiwa bell, unaambiwa hii ndio lap ya mwisho.
But she's never broken the world record. It's an incredible world record.
Dem akatoka ile kitu inaitwanga finishing kick, akaanzia huko mbali, akakam, akakam, akakam,
She's looking a little bit tired now, but she's left the lights behind, and she needs to. Faith Kipyegon charging to the line. Is it going to be a world record?
Akakam, akakuja akavuka finishing line, pa, akaanza tu kulia.
Yes, it is! She smashed it!
I think alikuwa amechanganyikiwa, akaanza tu kulia.
Faith Kipyegon!
Kwa nini alikuwa analia?
She is 100% the best ever.
Juu alikuwa amebreak world record yenye ilikuwa imekaa for so long.
A world record here in Florence for the greatest 1500 meter runner of all time.
Akakimbia 3:49 and 11 milliseconds. 3 minutes 49 seconds and 11 milliseconds. Meaning alikuwa amecross hiyo barrier ya 3 minutes 50. Aka set up a new world record. She was so wow. Yani ilikuwa tu amazing. Hata wenye alikuwa na compete nao, yani after apige lap of honor yake nini, the whole wasio au mademu wengine wenye alikimbia nao, yani walikuwa tu in awe, walikuwa tu wamebambika nao, wanampiga tu mahug wote. Everyone alimpatia tu ovation yani. Aka break hiyo record. Na vile ali break hiyo record akasema, hii record nataka kudedicate ya mamadha. Mamadha wote, na niwaambie, you can always make it. Pregnancy is not the end of the road. Usifikirie ukiget ball, that huwezi achieve the highest honor in the world like she did. Yeye alienda break yake na akarudi, alikuwa determined na akapersevere na akaset up your record. Imagine. Imagine maze. So she broke the world record. Haya. The next week unajua ameshashinda hii record, so hata 1500 ana moto nayo. So wacha nikimbie hii 5000 nione naweza fanya nini tu yani. The next week, literally the next week, akaenda place fulani sasa. I think bado ilikuwa tu huko huko, I think ilikuwa Paris. Akaenda place fulani inaitwa Paris in France. Dem akapiga hiyo 5000.
Time again. Now there's an injection of pace again. Round the crown of the bend for the last time.
Kafika pale akapigiwa bell.
The crowd roar.
Wakasema huyu dem ako na nia gani?
Everybody standing up around us.
Akatoka ile finishing kick yake tena.
Faith Kipyegon yet again finds another gear. Florence last weekend over 1500 meters.
Akaenda akapita finishing line. Wow, crowd ikaenda.
Here in Paris over 5,000. What a talent. What a performance. It's a world record.
Udem aka break 5000 meters world record.
Oh my goodness. She's done it again.
One week apart. Aka break 5000 meters world record.
Unbelievable.
So in one week I'll break world record ngapi?
Superhuman Faith Kipyegon.
Mbili. Yo, sensational.
You cannot be
I think she's the second woman in the world to hold two world records at the same time. Imagine. Na ni dem young bado. Dem young, young, young sana. Nimwambia alizaliwa 1994. So ukipiga hesabu poa, she's only 29. Na bado ako na miaka kadhaa za kukimbia. So aka break your world record maze. And that was historic, that was an awesome moment. Lakini nataka kurudi nyuma kwanza. Alikuwa pale chuo alisema anataka kukimbia. Akakuwa determined kuingia national team, akaenda trials akatoboa. Akapelekwa World Championship akamaliza number 4, akasema nataka kuanza kushinda ma medal. Akaenda akashinda bronze, eventually akaanza kushinda ma gold. Akakuwa mnoma kwa hiyo race alikuwa na run ya 1500. Akapata break venye alipata mimba, akaenda kaa kando akazaa mtoi. Akarudi determined to be the best. Akarudi tena, akarudi to the top. Na akaenda aka break world record. At the same time akaanza kukimbia 5000 meters. Yenye akakuja pia aka break world record one week apart from the time ali break ile ya 1500 meters. Sensational. Determination and perseverance will get you whatever you want. Determination and perseverance will give you the success that you're looking for. But you must be determined to start. To start kwanza. Then you must persevere to get to the end. Because utapata barriers mob sana as you try to get to the end. She is our national hero. Anampatia salute yake. Anaitwa Faith Kipyegon. Kudos to you, Faith. Mazee, ume make Kenya proud. I think your determination and perseverance to achieve the heights of your career, I think hiyo ni kitu amazing sana. When ulianza trials pale 2010, 2010, 13 years later you're on top of the world. Hiyo journey si fupi, 13 years ni refu sana, but umepiga hiyo journey 13 years faithfully through it all. Ulipata ma barriers, ulipata ma breaks wenye ulipata mtoi, but you are at the top of the world. And I hope mtu anatake hii story na ana learn kitu na anajua determination and perseverance will get you to the top of the world. So kudos to you, and I hope nimefanya story yako justice. Yeah, so guys, that's the story today. Determination and perseverance will get you to the top of the world. Venye Faith alirudi, akaenda pale State House, President akamsort nyumba na I think 5 mili. Si rahisi. Na mtoto yake akakalia kiti ya president. Noma. So alikuwa determined na ana bear the fruits of her determination. So pia wewe, determination and success will get you wherever you want. So put in the effort, jisukume na utatoboa. Ama vipi? Yeah. Hapo ndo nakafunga mazee na hiyo story ya Faith. I hope kuna kitu umelearn from that story, na I hope itakumotivate, na I hope pia utatupatia story yako tuitel hapa Positivity Stories, venye determination and perseverance got you the success that you're looking for. Ama vipi? Yeah. Sasa tukafunge on to the next one, tupatane. Please subscribe. Please subscribe. Na tutashukuru sana. God bless. Mkuwe na siku poa. Positivity always. Peace, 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 peace out.